Enzi za uhai wake, Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere aliacha wosia kwa Watanzania kulipenda taifa lao kwa kuwa hawana taifa jingine.
Kitu kimoja alichokifanya ambacho mpaka sasa hivi ni tunu yetu katika taifa letu la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni kuwepo kwa muungano wa Tanganyika pamoja na Zanzibar.
Zake nyingi alikuwa anahimiza sana kwamba tuchague kiongozi ambaye atakuwa ana uwezo wa kupambana na rushwa, na tunamuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania sasa hivi Dr. John Joseph Magufuli anapambana sana na suala la rushwa. Kwa hiyo
Vile vile kutokana na Mwalimu Nyerere amesema kwamba watu warudi shule, marais wetu wakaona kwamba kuna haja ya watoto tuwarejeshe shule, na vile vile katika kurudi shule hakuna haja hata ya mtoto mmoja kuweza kuchangia.
Katika kutekeleza wosia huo na falsafa yake, Watanzania wamekuwa na desturi ya kuadhimisha kumbukizi ya kifo cha hayati Mwalimu Nyerere kwa namna tofauti, ikiwemo makongamano.
Tunapaswa kwa udhati kabisa kuwa na utaratibu wa kufuatilia na kusoma maandiko na viongozi wetu waliokuwepo leo na wale waliopita.
Najikuta katika kongamano hili linalofanyika kisiwani Unguja na kuwakutanisha vijana wa Chama cha Mapinduzi kutoka katika vyuo vikuu mbalimbali hapa kisiwani Zanzibar.
Ameondoka Mwalimu Nyerere, lakini kwamba tulihisi kama bado tuko naye kwa kutokana na zile speech zake.
Na kama vijana tunatakiwa na sisi tuyachukue yale ambayo kayafanya yeye na kuyaendeleza.
Naibu Waziri katika Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Zanzibar, Mihayo Juma Nunga, amesema makongamano hayo ni njia mojawapo ya kurithisha falsafa za Baba wa Taifa kwa vizazi vya sasa na vijavyo.
Rika sasa la vijana ndani ya taifa letu linao wajibu mkubwa sana na msingi wa kuhakikisha linaweza kutransform yale mawazo ya Mwalimu Nyerere kuja katika mindset sasa zetu, ili sasa naweza kujua na wachache ambao tumepata dhamana serikalini tunaweza kujua sasa kipi tunaweza tukakifanya, kipi ambacho tunaweza tukafanya kwa misingi ya kumwenzi Mwalimu Nyerere na kuenzi misingi ya matunda ya viongozi wetu wa asili.
Kasim Yusuf ni mkazi wa kisiwa cha Unguja. Yeye anafanya ubunifu wa kufikisha ujumbe wake wa kumwenzi Baba wa Taifa Mwalimu Julius Nyerere.
Kiongozi ambaye lazima tumweleze, na sisi tuliobakia si lazima tupite njia. Tukipita njia humu alizopita Mwalimu, itabaki CCM milele kwa miaka 100. Na kama tutakinzana tukaona hayana maana aloagiza bayana, basi tutaharibikiwa. Mwalimu umeondoka, hakika twakukumbuka, lakini tunachotaka leo hii twakwambia